Karibu sana kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakupatia elimu muhimu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia inakurahisishia wewe mfugaji uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji. Kwenye hii video naonyesha maeneo matatu ambayo ni muhimu sana yanayowafanya wafugaji wengi watofautiane na wafugaji wengine. Mfugaji ambaye anafanyia kazi vizuri haya maeneo matatu huwa anafanya vizuri sana kwenye ufugaji wa kuku. Na yule ambaye anashindwa kuyafanyia kazi vizuri mara nyingi huwa anaishia njiani au biashara yake inakuwa haijaenda vizuri kwa sababu alishindwa kuyafanyia kazi vizuri haya maeneo matatu. Na wewe kwa kuwa unaangalia hii video najua kabisa yatakusaidia wewe uweze kufanya vizuri zaidi kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi, unaweza ukasubscribe ili kusudi wewe kwanza kupata video zangu pindi ninapoziweka kwenye hii channel yako. Kwa hiyo tukaangalia hayo maeneo matatu yatakusaidia sana. Kuna tofauti kubwa sana kwenye ufugaji wa kuku, na tofauti inapokuja mfugaji mmoja akifanya vizuri kwenye eneo lake, ujue kuna baadhi ya mambo ambayo ameyazingatia, ndio maana ameweza kufanya vizuri. Na yule ambaye anafeli au anashindwa kufanya vizuri kwenye hiyo biashara, kuna maanisha kuna baadhi ya mambo ambayo hajafanya vizuri, ndio maana ameshindwa kuendelea vizuri. Ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji, kwa wewe ambaye unaangalia video, lazima ujue maeneo ambayo ni muhimu ili yakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kabisa kwenye ufugaji wako. Eneo la kwanza ni eneo la uzalishaji. Hili eneo ni muhimu sana hasa kwa yule ambaye anafuga kuku kuanzia akiwa vifaranga hadi anawatoa, na uzalishaji utategemea na wewe mfugaji jinsi ambavyo uzoefu wako, lakini pia utategemea na wewe ambavyo unafanya management nzima ili kusudi uweze kurahisisha upatikanaji wa bidhaa yako. Mzalishaji ambaye anazalisha vizuri kuku wake kwa ajili ya nyama au mayai, inakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kufanikiwa. Na ili na wewe uweze kuzalisha vizuri bidhaa yako au kuku, inabidi uweze kupunguza gharama za chakula au uweze kubalance gharama ambazo tunazitumia kwenye upande wa chakula, ili ikurahisishie wewe hata kama ukizalisha bidhaa uweze kupata soko na vile vile uweze kuuza bidhaa yako vizuri kabisa. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kinatofautisha wewe na mfugaji mwingine. Mfugaji ambaye anafanya vizuri kwenye ufugaji wake wa kuku, ujue kwenye eneo la uzalishaji anazalisha bidhaa vizuri kabisa. Na wewe kama una changamoto kwenye eneo la uzalishaji wa bidhaa, ujue kuna baadhi ya experience au skills ambazo unazikosa, ndio maana hauzalishi vizuri kwenye hilo eneo. Kwa hiyo inabidi ulizingatie vizuri kabisa. Eneo la pili ni eneo la masoko. Ndugu mfugaji, kuna tofauti kubwa sana kati ya kuzalisha bidhaa, kwa mfano kufuga kuku kwa ajili ya nyama au mayai na kwenda kuuza sokoni. Ili uweze kufanya vizuri kwenye soko inategemeana na hapa uzalishaji wako umefanyaje. Ukizalisha kwa gharama kubwa sana, kuna uwezekano mkubwa ukaja kusumbuka unapoingia sokoni. Lakini pia unapozalisha kwa gharama ya kawaida inakurahisishia wewe kuweza kufanya vizuri endapo ukienda kuuza bidhaa yako au kuuza sokoni, itakuwa ni rahisi wewe kuuza kwa sababu gharama za uzalishaji ulizalisha kwa gharama za kawaida, na hiyo itakurahisishia wewe kuweza kuuza vizuri kabisa na kupata faida ambayo ulikuwa unahitaji. Uzalishaji una tofauti na kwenye eneo la masoko, na eneo la masoko linakuhitaji wewe uwe na uwezo wa kuwasiliana na wateja ili uweze kuwapata na uweze kukununulia bidhaa yako. Na huwa kunakuwa na competition kubwa sana. Kuna wazalishaji wengine wanazalisha bidhaa kama ya kwako. Kwa hiyo ukishindwa kukaa vizuri kwenye eneo la masoko itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuuza bidhaa yako, na mwisho wa siku unaweza ukawa umezalisha bidhaa nzuri, lakini changamoto ikaja kwenye upande wa kutafuta soko. Na soko lazima utalitafuta kama una uwezo wa kuwasiliana vizuri na wateja wako, na hii itakusaidia sana. Eneo la tatu ni eneo la fedha. Ndugu, wewe kama unataka kuendelea vizuri kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku, lazima ujue kabisa fedha ambayo inapatikana kwenye biashara ya ufugaji ni tofauti na fedha ambayo unaitumia wewe. Ukishindwa kujua tofauti ya fedha ya biashara na fedha yako, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Na hii inakusaidia wewe ya kwamba fedha ambayo inapatikana kwenye biashara ni muhimu ikatumika kwenye upande wa biashara tu ya ufugaji wako, usiichanganye ukaja kuitumia kwenye matumizi mengine, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuendelea kwenye biashara. Kingine cha msingi ni kwamba ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku au uweze kuendesha biashara nzuri kabisa, lazima fedha ambayo inapatikana kwenye ufugaji wako lazima iendelee kukuza biashara yako. Usitafutie njia ya kutumia tena sehemu nyingine, mwisho wa siku utajikuta biashara yako inashindwa kuendelea, kumbe haukufanya vizuri au haukujua fedha ambayo inatakiwa endelee kwenye biashara na fedha ambayo inatakiwa itoke kwenye biashara. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana, na mara nyingi biashara ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa ufugaji wa kuku, ukijaribu kufuatilia haya mambo matatu wameweza kuyazingatia, ndio maana biashara zenyewe zinaenda vizuri. Kwanza, eneo la uzalishaji wako vizuri, eneo la masoko wako vizuri, lakini pia eneo la fedha wako vizuri. Haya maeneo matatu, hata wewe mfugaji lishi ipo chini kiasi gani, Haijalishi unafuga kuku wangapi, lakini ukiweza kuyazingatia haya maeneo matatu itakusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, na utaweza kuuza kuku kwa bei ambayo inaeleweka sokoni, na wewe utaweza kupata faida nzuri kabisa kwenye ufugaji wako wa kuku. Kitu kingine ni kwamba inawezekana kuna wafugaji wengi ambao wanafanya biashara kama ya kwako, aidha unafuga kwa ajili ya mayai au nyama, wafugaji wapo wengi. Kwa hiyo ukishindwa kutumia vizuri maeneo haya matatu la uzalishaji, masoko na fedha, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye biashara ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo inabidi uzingatie hayo matatu, yatakusaidia sana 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 kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Vile vile kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe, vile vile unaweza ukashare hii video kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza vizuri kabisa masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia unaweza ukatoa comment yako kama swali ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Na asanteni sana, tukutane katika video nyingine.